Shangwe na furaha zilitawala katika shule mbalimbali kaunti ya Mombasa kufuatia kutangazwa kwa matokeo ya mtihani wa kitaifa kidato cha 4 KCSE mwaka 2025, huku wanafunzi wakirekodi matokeo ya kuridhisha ya alama za juu. Shule za Sheikh Khalifa bin Zayed, Mama Ngina Girls na Shimo la Tewa Boys zimeongoza kwa kutoa wanafunzi waliopata alama A ya moja kwa moja ya pointi 84, huku wakuu wa shule na walimu wakitaja juhudi hizi na mafanikio hayo ni kutokana na nidhamu, bidii, ushirikiano na kujitolea kwa walimu na wanafunzi.
The top girls were really on top of things. The teachers put in their best. They were there all the time with the students. The students themselves were highly disciplined. We did not have much trouble with them discipline-wise. And above everything else, Mungu kawaida huwa yuko pamoja na sisi kama Mama Ngina Girls.
We really thank God and our teachers and our students because they gave it their all. They gave it their all and they have done us proud. We are thankful to God for that and we wish them the very best in the years to come.
Wanafunzi wengi waliopata matokeo ya juu wamesema wanapanga kufuata taaluma ya udaktari, wakitaja sababu binafsi na hamu ya kuisaidia jamii kama sababu kuu.
Slightly undecided, but I'm looking into maybe healthcare, medicine, pharmacy.
I will like to pursue medicine as a career and be a doctor in Kenya and help our society.
Mimi nanuia kufanya medicine. Why medicine? Because I want to find a cure of my mother's illness. Yes, I want to be a cardiologist.
So I like to do medicine and surgery and specialize on gynecology.
Katika shule ya Sheikh Khalifa bin Zayed, wanafunzi waliopata A wameshukuru walimu, wazazi na familia zao kwa msaada mkubwa waliopata kwa ushirikiano wao. Nayo shule ya Mama Ngina Girls, wanafunzi wameeleza kuridhishwa na mfumo na mbinu ya masomo, muda na walimu kama nguzo ya mafanikio yao, huku Shimo la Tewa Boys wakisifu kukamilika mapema kwa mtaala au silibasi na nidhamu ya wanafunzi.
There were a lot of people along the way who helped me. My parents especially, my father, my mother as well, my teachers, they all really helped me. And also my siblings, they really, really helped me. And they all encouraged me.
And of course, thanks to my teacher, my class teacher, Miss Imina. She has instilled discipline in me that I feel like I will live with for the rest of my life. And then, of course, to all of my subject teachers, to my tuition teacher, Mr. Salim, for helping me regain my confidence because I've had major setbacks in my last year. And then, of course, to the principal.
Kwa ujumla, shule nyingi Mombasa zimeonyesha ongezeko la alama ya wastani ikilinganishwa na mwaka uliopita, ishara ya kuboreshwa kwa viwango vya elimu katika kaunti hii ya Mombasa. Matokeo haya yanadhihirisha mwamko mpya katika kaunti hii ya Mombasa, miongoni mwa wanafunzi wakitumia elimu yao kuboresha maisha ya siku za usoni. Nikiripotia runinga ya Al-Haajar TV kutoka kaunti ya Mombasa, mimi ni Abdurrahman Toya.